Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Visual Basic, ambapo katika video hii tutaendelea pale tulipoishia katika video iliyopita. Na katika video iliyopita tulisema katika video inayofuata ambayo ni hii, tutakuja kutengeneza application ama form yenye muonekano kama huu katika hii picha unayoiona hapa. So twende moja kwa moja tukaweze kutengeneza kitu kama hichi na uone vipi kwa urahisi unaweza kutengeneza kitu chenye muonekano kama huu na ukaweza kuzipa command hizi button zako, kuzipa action ya kufanya endapo zitaweza kuwa clicked na yule user. Kwa hiyo tayari mimi moja kwa moja nipo katika Visual Studio yangu, nitakwenda ku create project na kulipa jina hiyo project yangu. Baada ya hapo nitapelekwa katika Visual Basic Environment. Ni vitu ambavyo tumevifanya mara kwa mara katika video zilizopita, kwa hiyo sio vitu vigeni kama tayari umeshaangalia katika video zangu zilizopita. So mimi nitakwenda moja kwa moja, nitaingia katika tab ya File, New, nita create project. Baada ya hapo nitaletewa ile box, nitachagua language ninayohitaji kwenda kuitumia ambayo tunatumia Visual Basic, ndio language tunayojifunza. Then nita click katika Window Form Applications. Baada ya hapo katika name hapa nitaweka jina la hii project yangu ambayo nitaita sample. Then baada ya hapo nitaangalia path iliyopo hii project yangu baada ya kuisave. Ni muhimu kujua sehemu gani unaisavia hiyo project yako. Then nita click OK. Nikiclick OK tu tayari napelekwa katika Visual Basic Environment na tayari nimeletwa sehemu ya kudesign. Nikiangalia upande wa kushoto kwangu nakutana na control zangu zote ambazo nitahitajika kuzitumia. Upande wa kulia kwangu wa mkono wangu nakutana na zile properties ambazo zitahusiana na hizo control ambazo nitakuwa nikizitumia. So tukiangalia hii picha hapa, tayari hii picha yetu ipo tofauti na hichi kitu ambacho tupo nacho katika hii sehemu ya design yetu ambayo tunahitaji kwenda kutengeneza kitu chenye muonekano kama hii picha. Kwa hiyo kitu cha mwanzo tutahitajika kuweza kubadilisha hii fomu yetu, jina la hii fomu yetu. Kama unavyoona hapa linasomeka form 1, lakini katika picha inasomeka date string. Kwa hiyo wacha tubadilishe, na jinsi ya kubadilisha tumefanya mara kwa mara katika video zilizopita, kwa hiyo sio kitu kigeni. Just click hiyo application yako ama hiyo fomu yako, utaletewa properties zinazohusiana na hiyo fomu yako. Baada ya kuletewa properties zake, utakuja kutafuta property ya text, ndipo ambapo tutaweza kubadilisha hilo jina. Kwa hiyo tutaita jina hili hili linaloonekana katika picha yetu hapa, ambayo ni date string. Click enter. Ukiangalia katika fomu yako sasa hivi tayari itakuwa imeweza kubadilika. Hivyo ndivyo ambavyo unabadilisha jina la fomu yako. Then baada ya hapo, ukiangalia hii picha yetu hapa, tupo na label zaidi ya tatu na tupo na text box nne hizi na button zetu. Sasa tukianza kuweka, kwanza tuanze kuweka label zote hizi ambazo zipo upande huu wa kushoto wa mkono wangu. Tuanze kuweka label, then zifate text box zake. Kwa kuweka label, tunajua tunakuja katika toolbox yetu, tunaenda kutafuta control yetu ya label na tutasearch tu hapa label, tutaletewa hapa hii hapa label iko selected. Then ukiclick tu katika hii fomu yetu hapa, tukiclick tayari label imeshawekwa control yetu na tayari ipo selected. Kwa hiyo properties zitakazopatikana huku sasa hivi ni properties za label na sio form tena. Kama haipo selected, basi hakikisha umeiselect ili upate zile property zinahusiana na hii control ya label. Na property ambayo tutakwenda kuibadilisha hapa ni hili jina, kama unavyoona linasomeka label. Sisi hatuhitaji jina hili, tunahitaji isomeke enter the day of the week. Kwa tutakuja katika property ya text, tutaweka hapa enter the day of the week, click enter. Tayari label yetu imekuwa changed, tayari tumeshatengeneza label ya kwanza. Then inachofuata hapa, kwa sababu hii just ni label, hatutoweza kuinteract nayo katika kuweka zile event handler, basi hii label name tutaacha hii hii, hatutobadilisha. Kwa kama unahitaji kubadilisha, una uwezo wa kubadilisha, lakini kwa vile hatuendi kuitumia tutaacha hivi hivi. Then tutakuja tutachukua label tena, control yetu kama kawaida, ukiclick tu katika fomu yako itaji attach, itajiweka hiyo control yako. Then tutakuja katika properties, katika property ya text nako tutabadilisha, tutaweka jina Ambalo linaonekana kama katika hii picha yetu linalosomeka enter the months. Kwa hiyo tutaweka enter, click enter, tayari change imetokea hapa, jina limeweza kubadilika na kuwekwa. Then baada ya hapo tutakuja tutachukua label tena, kwa sababu label zetu hazijesha. Tuta click hapa, tutakuja label yetu hapa ya tatu, ambapo tutakuja katika properties zake huku, property ya text, tutakuja kuweka jina tunalohitaji ambalo ni enter the day of the month. So click enter, tumeshapata hii hapa label ya tatu. Then label ya nne tutakuja kama kawaida tu select, click hapa hapa, tunakuja katika properties zetu, property ya text ilipo, tunaweza kuandika hapa hilo neno ambalo tunahitaji kuandika enter the year. Kama unapata ugumu katika kufanya hivi vitu ambavyo nimefanya hapa, basi itakuwa hukuangalia video zilizopita hadi mwisho, kwa sababu tumeweza kujifunza vitu hivi kwa undani, the way unavyoweza kuinteract na hizi properties za control yako, the way unavyoweza kutafuta control zako huku katika toolbox. Vitu vyote tumeweza kuvifanya kabla ya kuweza kufanya kutengeneza application, kutengeneza form mbalimbali. Tuliweza kujifunza vitu vyote ambavyo vinapatikana katika hii Visual Basic Environment. Kwa hiyo kama unapata ugumu, basi hakikisha umeangalia video zilizopita kuanzia mwanzo hadi mwisho ili tuweze kwenda pamoja. So tayari tumeshatengeneza label zetu hizi hapa nne, na kinachofuata wacha tukaweke text box zetu. Lakini kabla ya kuweka text box zetu, tumeona hapa hizi label zetu katika hii picha yetu hapa zinavyoonekana. Zinaonekana katika mpangilio mzuri, lakini zetu hazijajiarrange, haziko aligned vizuri. Sasa vipi unaweza kuzialign ukazipangilia zikaonekana vizuri? Unaweza kufanya hivi kwa kuziselect zote hizi label zako ama control zako kwa kuclick katika sehemu ambayo ipo white ama nje ya hizi label zako, then click bila kuachia, drag, hakikisha umeselect zote hizi label zako. Kwa kama hivi mimi tayari nimeselect zote. Baada ya kuselect huku juu katika hizi button zetu, option zetu, huku kuna button za kualign hizi label zetu ambazo ni hizi hapa. Kwa hiyo inategemea unahitaji kualign kutoka wapi. Kama unahitaji kualign kutoka left, uta click katika hii hapa ambayo inasomeka align left. Ukiweka mouse yako tu unaona ina pop up neno align left. Nikiclick hapa unaona the way zilivyoweza kujiarrange, kujipangilia vizuri. Lakini sisi ukiangalia picha yetu hapa, hizi text zetu ama hizi label zetu zimeweza kuwa aligned kutoka katika right. Kwa hiyo tutatumia sisi hii align right, then tumepata muonekano kama wa hii picha yetu. Nafikiri unatosha hapo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi buttons huku kuweza kualign hizo text zako ama hizo label zako. Then baada ya hapo kitu kinachofuata ni kuja kuweka text box kwanza kabla ya kushuka huku chini. Kwa hiyo text box zipo nne. Tutaanza na text box ya kwanza ambapo tutakuja katika toolbox kama kawaida. Njia rahisi ni kusearch tu, ukiandika tu text box utaletewa hapa. Kwa text box nimeletewa hii huku chini text box, then nita click kisha nita drag, nita drag pale sehemu ambayo nahitaji itokee hiyo text box yangu hii hapa. Tayari text box yangu ya kwanza hii hapa. Then nitakuja nitachukua, kabla ya kuchukua text box nyingine, kwanza acha tuipe properties zake hii text box tulioiweka hapa, ambapo katika text box hii hatutoweka text, property ya text tutaacha hivi hivi kwa sababu user ndio ambaye ataenda kutia text yeye, hatutotia sisi, kwa tutaacha hivi hivi. Lakini katika properties ya name tutakuja kubadilisha hapa, tutaweka jina ambalo litakuwa linasomeka vizuri, na tumeshafahamishana jinsi ya kuname hizi control ambazo utakwenda kuzitumia kule katika kufanya kuzipa zile event handler. Kwa hiyo txt kama ni text box, then txt hii itakuwa ni nini? Hii itakuwa a day of the week. Japo ni refu, unaweza kuandika lako hata kama ni fupi, lakini mimi nimependelea kuandika hivi, ama wacha tupunguze, wacha tuandike day week Click enter, tayari tumeshaweza kuiname hii control yetu ya text box. Baada ya hapo tutakuja kuchukua text box nyingine hapa, tuta drag nayo. Umeona ukiwa na drag hivi unaletewa kama mistari fulani vya blue, ikimaanisha inakusaidia wewe kuweza kuiarrange, kualign hiyo text box yako kuendana na hizo control zako nyingine. So utafata vizuri hii mistari inokuletea hapa ya blue, ikimaanisha ndio una uwezo wa kutengeneza wa kuarrange hizo text box zako vizuri kama zilivyo hizo nyingine. Kwa hiyo uta click hapa, utaachia, utakuja katika property yake ya text box, ambapo nitakuja katika property ya name, tafuta hii iliyopo, nitaandika txt ikimaanisha ni text box, then nitaipa jina nayo hii nitaita txt month. Click enter, tayari tumeshaweza kuchange. Nitachukua text box nyingine, click hapa, then nitaachia. Baada hapo nayo hii nitaweka vizuri kidogo, nitakuja katika property yake, property ya name nitabadilisha txt, tutaita a day, day month, click enter, then nitachukua text box nyingine, just select, then njoo katika fomu yako, click bila kuachia, drag mpaka ile sehemu ambayo unahitaji ichukue ukubwa huo hiyo text box yako, then achia, tayari imeshajitengeneza. Baada ya hapo nitaipa nayo property ya name hii, kwa sababu hizi ninakwenda kuzitumia, ndio maana nazipa hii property ya name, na utaona the way tutakavyokwenda kuzitumia katika kuzipa action mbalimbali hizi text box zetu. So nitaandika txt, jina nitachukua year, click enter. Tayari nimeshaweza kuzipa properties za name text box zangu zote. Kwa kinachofuata hapa ni hii sehemu hapa ambayo imesoma hizi text ambazo zimeingizwa katika text box. Kama unavyoona hapa, hii tumeshawahi kufanya hichi kitu chenye muonekano kama huu ambao kwenda kudisplay hizi text ambazo zitaingizwa katika text box. Tumefanya katika video iliyopita. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu. So kitu cha kufanya nitakuja nitachukua label. Label ndio ambayo itakwenda kututengenezea kitu kama hichi ambacho nakiona katika hii picha hapa. So nitachukua label, nita drag kwa sababu ni refu, umeona na drag hii label yangu nilo select katika control toolbox yangu huku, na drag na achia, lakini ukiangalia imekuwa ndogo. Tumefahamishana kitu hichi katika video iliyopita. Kwa kuiweza kufanya kwa kubwa hii label yetu na kuweza kuitengeneza iwe na muonekano kama hii unaoiona hapa katika hii picha, basi tutakwenda katika properties zetu huku. Property ya mwanzo ambayo tutakwenda kuibadilisha ni property ya name, kwa sababu hii label hii tutakwenda kuitumia, kwa tutabadilisha hapa, tutaweka LBL ikimaanisha label, then tutaweka show kwa sababu hii itakwenda kuonesha label hii itakwenda kuonesha zile details ambazo zitatiwa katika hizi text box zetu hapa na user. Baada ya hapo nishabadilisha property name, nitakuja katika text. Sihitaji mimi iwepo na text kwa sababu text ambayo itakuja kubeba ni text ambazo zinatoka katika hizi text box zetu huku juu, ndio text ambazo zitakuja kuingia katika hii label hapa. Kwa hiyo hapa nitapafuta, patakuwa patupu. Sasa baada ya hapo nitakuja kutengeneza muonekano kama wa hii picha hapa. Jinsi ya kutengeneza muonekano huu, kitu cha mwanzo utakuja katika auto size, tutaweka false. So tutachagua false katika auto size, then kama unavyoona imekuwa kubwa sasa hivi, kama unavyoona inavyoonekana hapa, tutaweka vizuri. Then katika border style utaingia katika property ya border style. Ipo none sasa hivi. Click arrow kuelekea chini hichi, utachagua fixed 3D. Tayari kitu hichi tumekifanya katika video zilizopita, kwa hiyo sio kitu kigeni, ndio maana naenda haraka haraka hapa. So baada ya hapo ukiangalia sasa hivi, ukiklik hapa tayari tuna muonekano wa label yetu kama unavyoonekana katika hii picha hapa. Kinachofuata ni kuweka button zetu tatu hizi. Button ya kwanza ni show date. Tutakuja katika toolbox yetu, tuta search button, enter. Button yetu imejigenerate huko juu, tuta drag, then tutakuja tutaanza kuipa properties hii kabisa, hii button yetu ya mwanzo, ambapo tutaanza jina kwanza, property text. Tutakuja hapa tutaipa jina gani? Jina ile hapa ambalo linasomeka show date, enter. Kwa imebadilika jina la button yetu, imekaa show date.
Then tutakuja tutachukua, tutabadilisha, tutaipa name hii property ya name, tutakuja huku kwa sababu tutakwenda kuitumia hii button. Kwa kama kawaida tutaandika btn, then tutaipa pengine show, click enter. Hii ni label LBL show, hii ni btn show. Kwa hiyo ni majina tofauti hayo. Hayo tutaweza kutuchanganya kwa sababu hii ni btn, ili hii huku ni txt. Ndio uzuri wa kutumia hizi short form za hizi control zetu katika kuname hizi control zetu. So baada ya hapo kinachofuata nadhani tayari button ya mwanzo imeisha hapa katika kuweka properties ambazo tunahitaji kwenda kuzitumia. Kuna property nyingi na zinafanya kazi mbalimbali, lakini sisi leo tutakwenda kutumia property hizo mbili tu ya text na name. Then tutakuja kuchukua button nyingine, tutakuja tuta drag na kutengeneza hapa ambayo hii itasomeka kama ni clear. So tutakuja katika property ya name kwanza, tutaweka btn clear, then tutakuja kuibadilisha jina la hii button yetu sasa katika text, ambapo tutakuja katika property ya text, tutafuta hii button iliyokuwepo, tutaita clear. Baada ya hapo tutakuja kuchukua button nyingine tutaweka hapa ambayo ni ya mwisho ya exit. So tutakuja katika properties name, tutaipa btn exit. Then tutakuja katika text properties, tutaipa exit, exit enter. Tayari tumeweza kupata. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi hii fomu yetu ina muonekano kama wa hii picha yetu hapa. Kinachofuata hapa ni kwenda kuzipa command hizi button zetu na hizi control zetu nyingine, kipi cha kufanya. Kwa hiyo hii button ya show date, kazi kubwa ambayo inakwenda kufanya ni kuchukua text ambazo zitaingizwa hapa katika text box yetu hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, na kuzifanya zidisplay hapa katika hii label yetu hii hapa ya kudisplay hizo text ambazo user ataingiza hapa, ambayo itaenda ku show date. Ataingiza hapa yeye, then ita show date kupitia hizi details atakazoingiza yeye hapa. Kwa hiyo kama unavyoona katika hii picha yetu hapa, kaingiza Friday December 3, 2010 katika hizi text box zetu, then zikaja zika display hapa katika hii label yetu. Kwa na sisi tunakwenda kufanya kitu kama hicho. Na kufanya kitu kama hicho, tutakuja katika ile button ambayo tunahitaji user akiclick ndio hivi vitu alivyovitia hapa vije kudisplay hapa, ambapo button yenyewe ni ya hii show date. Kwa nita double click mimi hii button ya show date, nitapelekwa sehemu ya kuweza kukodi kuzipa command hizo hizi button zangu kipi cha kuweza kufanya. Kwa nitaletwa moja kwa moja katika hii private sub ya button yetu btn show. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuja kuandika hizo kodi zetu kwa ajili ya kufanya hicho kitendo ambacho tunahitaji kifanyike endapo user tu ataclick hii button ya show date. Kwa sisi hapa kitu ambacho tunahitaji kiende kufanyika. Kwa hiyo sisi hapa kitu ambacho tunahitaji kiweze kufanyika, user akiclick hii button iweze kuchukua text ya hapa katika hii text box ya kwanza ambayo tumeipa jina la text txt day week, iweze kuchukua i display hapa, na pia iweze kuchukua text box ya pili, ya tatu na ya nne iweze kudisplay hapa kwa pamoja. Kwa hiyo kufanya kitu kama hicho, kitu cha mwanzo ambacho tunahitajika kufanya ni kwanza kuweka jina la hiyo sehemu ambayo unahitaji kwenda kudisplay hizi information za hapa, ambayo ni sehemu hii. Kwa hiyo hii inaitwa kama ni, kija katika name yake inaitwa LBL show. Kwa hiyo hapa katika kuweka tunaweka LBL show, tumeletewa hapa LBL show, click tab, then dot text. Na hii tumeshafahamishana kwa nini tunaweka dot text, kwa sababu hii LBL show sasa hivi text yake ipo empty na text yake itakuja kuingizwa hapa endapo hizi huku zitaingizwa na kuklikiwa button hii, ndo text itakuja kusoma hapa. Ndo kitu ambacho tunakifanya hapo, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakifanya hapa, ndo hii dot text inamaanisha kitu hivyo. So nitaweka sawa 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 na nini? Sawa sawa kitu hichi kiwe ni sawa sawa na hii text box ya kwanza ambayo jina lake ni txt day week. Kwa hiyo tutakuja tutaandika txt day week hapa dot text, na tumeandika dot text kwa sababu text ambayo itatiwa hapa sasa hivi ipo empty hapa, text yake umeona ipo empty. Sasa user akitia hapa ndio inakuwa ile dot text ndio ichukuliwe je kuwekwa hapa endapo ata click button ya show, ndio kitu ambacho tunakifanya huku. So tayari. Then ukiangalia sasa hii label yetu katika picha yetu imebeba vitu zaidi ya kimoja. Imebeba hii day of the week ambayo ni Friday, kisha ikaeka koma, ikaja month alioingiza ambayo ni December. Kwa hiyo na sisi tunaenda kufanya kitu kama hicho. Kwa kufanya hivyo tutaweka hapa concatenation, ile symbol yetu. Tumefahamishana vitu hivi katika video iliyopita, kwa hiyo sio vitu vigeni kwetu. Then baada ya hapo, baada ya kuweka concatenation, tutaweka hii unayoiona hapa katika hii picha yetu hapa, kituo kidogo hichi kimewekwa, umeona, kutenganisha baina ya hii day of the week na hii month na hii year, umeona imetenganishwa. So kufanya hivyo tutaweka string yetu, then tutaweka kituo kidogo, tutaacha space kidogo, kisha tutaweka concatenation tena kwa sababu bado inaendelea. Baada ya hapo tutakwenda tutaweka hii text box ya pili ambayo imeingizwa December, tutaingiza hapa, na text ya pili inaitwaje? Inaitwa tutakuja katika property yake hapa, property yake name txt month. Kwa tutakuja tutaandika txt month hii hapa dot text. Unaona? Kwa sababu chochote kitakachoingizwa mule ambacho kitakuwa ni katika property ya text basi kitachukuliwa. Kwa text month, acha space, tutaweka alama yetu ya concatenation tena, tutaweka, umeona December imeungana na hii day of the month. Kwa hiyo kabla ya kuweka zile string tutaweka concatenation symbol yetu, then tutaweka jina la hii text box yetu ya tatu ambayo txt day month. Umeona, tutarudi tutaweka txt day month hapa dot text. Baada ya hapo ndipo ambapo inafuata sasa hiyo alama ya kituo kidogo. Kwa hiyo nitafungua string zangu, nitaweka kituo kidogo, nitaacha space, nitaweka concatenation symbol yangu hapa ya kuunganisha. Nitamalizia na hii text box ya mwisho ambayo inaitwa kama ni hii ambayo ni 2010 hapa tatia. Kwa hiyo nitaangalia inaitwaje katika name zetu kwa txt ya. Kwa nitaweka hapa txt ya dot text. Tayari nitakuwa nimemaliza, hamna kitu kingine kinachoendelea, so nita save. Tayari mstari huu tu ndo ambao utaenda kuuwezesha sasa hii button yetu endapo user ata click na hapa kashajaza information, basi user akiclick itakwenda ita display hapa katika hii label yetu hii hapa. Ndio kitu ambacho tumekifanya hapa. Kwa labda tuweze kuona the way sasa hivi inavyoweza kufanyika hii application yetu. Nita start hapa, run, hakuna error yoyote iliyojitokeza. Hii hapa fomu yetu imekuja kama unavyoona. So hapa nitajaza mimi, nitaandika information hizi hizi zilizoandikwa katika hii picha, ambapo nitaanza na Friday, kisha text box ya pili nitaweka December, text box ya tatu nitaweka 3, then nitaweka 2010. Umeona kitu hichi tayari information tumezijaza. Sasa information hizi endapo tukiclick button hii ya show date zije zi display hapa. So nita click hapa show date, umeona zime display hapa Friday kituo kidogo, December 3 kituo kidogo, 2010. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza kitu kama hicho. Kwa hiyo just tumeweza kuipa command hii button moja tu, hizi button nyingine bado hatujazi command, tutakwenda kuzifanyia kazi muda sio mrefu. Ukiangalia hapa December space kidogo haijaacha space katika hii tatu, acha tukaweke space. Kwa tutafunga hapa kwanza, tutarudi katika kodi zetu tulizoziweka, ambapo hii hapa kama sikosei, kuweka space just mimi nitaweka tu string ambayo itakuwa ni empty. Unaona, string ambayo itakuwa ni empty nitaweka hapa, tayari itakuwa imeweza kuacha space.
Kwa nikirun tena sasa hivi, nikiweka information hapa, mfano sasa hivi tuweke Monday, then month tuweke January, kisha day of the month tuweke tarehe mosi, then tuweke 2023. Kwa nikiclick show date, umeona sasa hivi ime display fresh, imeacha space fresh. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Kwa sasa hivi kinachofuata ni kwenda kuzi command sasa hizi button mbili hizi hapa, clear na exit. Atakapo click button ya clear user, hizi text zote alizozitia humu katika text box ziweze kufutwa, aanze upya. Ndio kitu ambacho tutakwenda kufanya katika hii button ya exit na hii button ya katika hii button ya clear, sorry. Na katika button ya exit akiclick hii application yetu iweze kujifunga. Kwa badala ya kutumia sasa hivi kama unavyoona hizi hazifanyi kazi, clear na exit, lakini badala ya kutumia kufunga kwa kupitia hii control za Windows ku close hapa, tunatumia exit kuweza kuexit hii fomu yetu hapa. Tutaona the way itakavyoweza kufanya kazi. Sasa hivi haifanyi kazi, kwa tutafunga kwa hapa hapa kwa sasa hivi. So kufanya hivyo, nitakuja katika button ya kuclear hii, nita double click, nitapelekwa katika sehemu yake ya kuweza kukodi huku. So kitu ambacho tunahitaji kwenda kukifanya, user akitia information katika hizi text box, akiclear ziweze kufutwa. Kuweza kufanya hivyo, kuna method ambayo inatumika ambayo inaitwa dot clear. Kwa utachukua jina la hizi text box zako, mfano text box yetu ya kwanza jina lake ni txt day week, enter, utaandika dot clear. Button hizi nadhani ndio kwanza tunazifanyia kazi, katika video zilizopita hatukuweza kufahamishana kiundani, lakini leo tunaziona. Kwa hii ni method ambayo inatumika kuweza kuclear zile text ambazo zitakuwa zimeingizwa katika ile text box yetu. Dot clear, ukimaliza tu hapo click enter, tayari umeshatengeneza txt date week dot clear, ambayo hii itakwenda kuclear kiboksi hichi tu ambacho kinaitwa txt day week. Umeona ndio tulioiweka hapo. Kwa hiyo itaenda kuclear kiboksi kile tu. Sasa hivi ukirun hapa, tukiijaza utaona the way no. Tukijaza hapa pengine Monday, then tukaweka December, tukaweka tarehe 4, tukaweka 2022. Umeona kitu hichi? Sasa hapa tukiclear, kwa sababu just tume command iweze kuclear chumba hichi tu, hizi huku vyumba hivi havitoweza kufutwa hizi text. Mfano wacha ni clear, umeona imefutwa hii Monday tu hapa juu. Sasa sisi tunahitaji kwenda kufuta vyumba vyote hivi. Kuweza kufanya hivyo, just mstari kama huu ulioandika hapa, lakini tutaandika kupitia yale majina ya zile text box nyingine. Kwa hiyo kiboksi cha kwanza tayari ndio hichi text txt day week. Kwa tutaandika txt day month, sasa itakuwa ni dot clear. Itakuja txt nyingine month hapa dot clear, then text ya mwisho zipo text box 4 ambayo ni year, kwa click dot clear. Kwa tukisave hapa sasa hivi, tukirun sasa hivi button yetu ya clear inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo hapa tutakwenda kuandika Monday, then hapa tutaipa pengine May, kisha enter the day of the month tutaipa tarehe 4 2022. So show date itaenda ku display hapa katika label, ita show, na nikiclear nafuta hizi text zote zilizoingizwa katika hizi text box zangu hapa. So na clear, umeona imeweza kufutwa. Kwa hiyo hapa na uwezo wa kuandika tena text zake nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hii method ya clear kuweza kuclear text ambazo zinakuwa zimeingizwa katika text box zako. Then baada ya hapo sasa twende tukai command hii button ya exit. Tumesema tunapo run tunahitajika sisi user aweze kuclick hii button ya exit, hii form yetu iweze kufunga moja kwa moja. Lakini sasa hivi haifunction hii button ya exit, lazima uclick hizi command ama hizi controls hapa juu. Kwa hiyo nita click. So twende tukatengeneze tukai command hii button yetu ya exit.
Na ni simple tu kuweza kufanya kitu hicho. Double click katika hiyo button yako ya exit, utapelekwa sehemu yake ya kuweka hizo kodi zake, hizo command ambazo unahitaji kuweza kuicommand ifanye action gani. Kwa hapa mstari wa kodi ambao unatumika kuweza kuexit application yetu ama ile fomu yetu ni simple tu, just andika me, kimaanisha manake ni ile form tuna present hapa. Ukisoma hapa imekuja hapa ime pop up, ndio uzuri wa Visual Basic Environment, inakusaidia wewe kuweza kukuelezea short information kuhusu hicho kitu ambacho unaenda kukitumia. Umeona imekuja me. Ukisoma hapa maelezo ya pembeni inasomeka me ni keyword ambayo ina provide a way to refer to the current instance of a class or structure. Kwa hiyo me inaenda kupresent ile current instance, na current instance hapa ni katika ile fomu yetu ambayo ni button ya hii exit ipo katika fomu yetu. Kwa hiyo tutakapo click katika ile button ya exit, ile current instance ile sehemu tulokuwepo pale itaweza kujifunga pap, ndio kitu ambacho tunaenda kufanya. Kwa hiyo me dot then dot nini, dot close. Hii ndio method tunayoitumia kuweza kwenda ku close. Dot close tayari. So nita click enter, nikisave hapa sasa hivi nikirun sasa hivi tayari hii hapa fomu yangu. Kwa hiyo nitajaza humu. Leo ni siku ya Tuesday, month ni April, then day of the month tutasema 20, year 2009. Nikiclick show date inakwenda ina display hizi information ambazo zimetiwa hapa katika label yetu hii hapa ambayo ni ya kudisplay, inaenda zinajionyesha kama hivi. Then nikiclear zinaenda kufutwa hizi information zilizojazwa katika hizi text box zetu zote, clear kama tulivyofanya huko katika kodi zetu. Then niki exit hii fomu yetu inafungwa, yani ina close hii fomu yetu ama hii application yetu. Kwa hiyo kuliko kwenda ku click katika button hii huku, user ata click button ya exit, atakuwa ameweza ku close hii application yake. Kwa hiyo nita close hapa, nita exit. Kama unavyoona tayari imeweza ku close ile fomu yangu ama ile application yangu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya vitu mbalimbali katika Visual Basic na kutengeneza application mbalimbali. Kwa kupitia hivi vitu ambavyo tunajifunza, wewe mwenyewe utakuwa creative, utaenda kudesign application mbalimbali zenye kufanya kazi mbalimbali. So endelea kufuatilia channel yangu. Leo just tumetengeneza muonekano kama wa hii picha hapa, na tukaweza kuzipa command mbalimbali, action gani za kufanya hizi button zetu ndapo zitakuwa clicked na yule user. Endelea kufuatilia channel yangu, share na wengine wapate kujifunza. Usiache kufuatilia video itakayofuata. Tuwe pamoja, tutajifunza kidogo kidogo hadi mwisho tutaweza kutengeneza application ambayo itakuwa ni kubwa na tutaweza kuitoa kwa watu waweze kuitumia. Asante sana, usikose video inayofuata.